Tukiingia kwenye michezo ni kwamba timu ya taifa ya Kenya Harambee Stars kwa sasa iko tayari kumenyana na Angola ifikapo kesho, ikiwa ni mechi yao ya pili ya kikosi cha Benni McCarthy baada ya kupata ushindi kwenye mechi ya kwanza siku ya Jumapili dhidi ya DR Congo. Wakenya wengi wana imani na matumaini na kikosi cha McCarthy, huku lengo kuu likiwa kutoa taji la mashindano ya mataifa ya bara Afrika la CHAN mwaka 2024. Na hayo yakijiri, kwingineko ni kwamba DR Congo watamenyana na Zambia katika uwanja wa Nyayo. Ripota wetu wa michezo Boniface Kimanzi na ripoti kamili. Tazama.
Mbwembwe zilienea kote nchini baada ya kikosi cha Harambee Stars kuibwanga DR Congo wikendi iliyopita.
I'm just hoping that the rise continue. The support and the love for football in this country is crazy. Everywhere on the streets you walk, not just because of CHAN, but even previously.
Kesho katika uga wa Kasarani, macho yote yatakuwa yameangaziwa kwenye timu ya taifa ya wanaume Harambee Stars.
It's a big shout out to the government for this facility. After the renovation, everything looks nice, everything looks good.
Kenya itakuwa na kibarua kigumu dhidi ya Angola.
We have to find solutions to contain them, but also exposes them at some point in the game, and that's how Morocco was able to capitalize on them.
Hii itakuwa mechi ya kukata na shoka, huku mchuano huo ukiamua kama Kenya ni mgombea alezi wa dimba la CHAN au la.
Where didn't go well, we worked on them. Where went well, we worked on how to do it better.
Kenya itaingia kwenye mchuano huo na nguvu mpya, huku Wakenya wengi wakiwa wamejitokeza kupigia debe kikosi cha Benni McCarthy.
It's very strong, so they've got a lot of very potential great talents coming through that wants to go abroad. So yeah, this is the perfect time for them to showcase it. So we know what we're going to be up against. But like I said, we like being the underdog because it's just nice to be underestimated, and then we can always surprise everybody on the day of the game.
Kulingana na kocha mkuu wa Kenya Benni McCarthy, Kenya haipambani tu ili kutoa alama tatu, bali pia kwa ajili ya kuliwakilisha taifa la Kenya.
We respect everyone, but we don't fear anyone.
Kikosi kipya kilichopigwa msasa na Benni McCarthy kina lengo moja tu, kutoa taji la CHAN mwaka wa 2024.
As long as you keep your 100%, you don't know what's going to happen. So everybody is motivated to be here in this tournament and to play his best.
Huku timu ya taifa ya Angola ikiwa inajiandaa kukabiliana na Kenya, Kenya imesimama kidete kuwakabili. Swali ni je, kikosi cha Benni McCarthy kitaibwaga Angola nyumbani? Boniface Kimanzi, TV47 Michezo.